Aha, vikao hivyo. So always ukiniona nimefungua bonnet na ujue ni kikao cha wanaume wa namba A. So hichi kikao cha leo is the best for wanaume wa namba A na wale wote ambao sio wanaume wa namba A. And that means wale mnaotumia magari ya kisasa. Kuna hichi kitu kinaitwa Catalytic Fuel Activator. Catalytic Fuel Activator. Hichi ni kifaa ambacho kiko hapa, kimekuwa installed hapa, na catalytic fuel activator inafungwa kwenye gari, sawa, na kazi yake ni kuchuja au kusafisha mafuta. So you all know kuna misemo mingi ya watu wanasema labda usitumie mafuta ya sheli fulani, usitumie mafuta ya sheli fulani na sheli fulani na sheli fulani. Ni kweli kwamba mafuta yanatofautiana ubora, sawa. Sasa ubora unatofautiana kwa sababu kila kampuni kuna some particulars wanaziweka kwenye mafuta yao, na mafuta inafanya kwamba mafuta haya yawe bora zaidi kuliko mafuta ya sheli fulani na mafuta fulani yawe bora kuliko mafuta ya sheli nyingine. Na some kampuni wanakuwa wanazimarket kabisa kwenye marketing strategy zao kwamba sisi mafuta yetu labda na Excellium na vitu kama hivyo. Kibongobongo hapa mnajua kuna baadhi ya sheli, kuna watu wanakwambia kama gari yako ni ya kisasa, weka mafuta kwenye sheli hii, usiweke mafuta kwenye sheli yoyote. Ni kwa sababu ya particulars ambazo zinakuwa zinawekwa. Sasa zile particulars zinazokuwa zinawekwa mainly zinafanya kazi mbili. Moja, zinapunguza emission, yani zinapunguza, wanaongeza some particulars kwenye yale mafuta kuyafanya mafuta yachomwe kirahisi na kupunguza carbon emission. Sawa? Hizo so far najua ndo zaidi kwa chemistry yangu ndogo nilionayo, najua hiyo ndo vitu vikubwa zaidi vinavyokuwa vinafanyika. So what that means? That means kwamba mafuta yakiwa masafi, sawa, na yakiwa yana particulars yanakuwa ni safi na mepesi. So yakiwa safi na mepesi, yanapoingia kwenye combustion, ina maana kuchomwa kwake kunakuwa kurahisi, sawa. Sasa hiyo ni kama umeweka mafuta kwenye sheli ambazo zina add hizo particulars in a correct way, lakini kuna some other technology ndo kama hizi zinaitwa catalytic fuel activator. Sasa hii inafanya kazi ifuatavyo. Moja, mafuta yakishatoka kwenye tank yako, sawa, yanakuja hapa kwenye pump au tunaita fuel pump, sawa, au jina jingine tulikuwa tunaitaga free pump kwa wale wanaume ambao wanaelewa, vile pump ambazo napiga kweche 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 inajaa, then inajaza injector pump, sawa. So hapa kuna mstari unaonyesha mafuta yanakuja kwenye tank, kutoka kwenye tank then yanachujwa yanaingia kwenye engine. Hii pipe ya kuingia kwenye engine ndo ambayo tunaikata, tunakuja kuichomeka kwenye hii catalytic fuel activator. Ikishachomekwa hapa then inachuja mafuta humu ndani. Ikishachuja mafuta inatoa mafuta ambayo yamechujwa na yamekuwa safi kwa ajili ya kutumika kwenye engine. So hichi kidude kinafanya nini? Kina advantage gani? Moja, kinaongeza ubora wa mafuta. Mafuta yanakuwa mepesi na masafi zaidi kwa matumizi bora ya engine. That means yatakuwa mepesi, yatachomeka kirahisi na yatapunguza zile emissions ambazo watu wengi zina cost kwa ajili ya kwenda kuziba ma DPF na ma system mengine. So this inakusaidia kulinda hiyo mifumo kwa wale watu ambao probably labda wana Mazda CX-5 au wana zile gari ambazo zina ma DPF, zina ma AdBlue. I think this is the best solution for you guys, kwamba mafuta yanakuwa yanaongezewa ubora kwa ajili ya kupunguza emission na kufanya fuel saving. So hiyo namba moja. Namba mbili, hii inatumika kusave mafuta, sawa, kwamba inapunguza matumizi ya mafuta asilimia 30. Piga asilimia 30 ya mafuta yanayotumika ukitumia hii product itakuwa umesave. Sasa hizi naongea sio propaganda, ni details ambazo nimepewa kabisa na mtu ambaye amefunga hii system na anatumia, na kama hapa unavyoniona alichomoa hizi pipe zake original na akafanya diversion. So kanionyesha ikiwa na hichi kifaa au hii catalytic fuel activator na ikiwa haina hichi kifaa cha catalytic fuel activator. Hiyo ni mbili. Tatu ni easy kuinstall, kwamba unakata tu pipe ambayo inapeleka mafuta kwenye injector pump, una install hichi kifaa then unaweka clamp juu, clamp chini, maisha yanakuwa yanaendelea.
So yeah, ni teknolojia nyingine. So hii ni teknolojia aina ya pili. Aina ya kwanza nilionyesha ile ya hydrogen generators, kwamba yenyewe inakuwa inatumika kwenye mfumo wa hewa, kwamba tunaiongezea ubora hewa, so uchomaji wa mafuta unakuwa bora zaidi. Lakini sasa hii ni alternative way, kwa sababu ile kidogo is complicated, inahitaji umeme, inahitaji sehemu ya kuinstall na vitu kama hiyo. Ila hii ukiangalia ni very simple, ni kama kafilter tu kaka hapa, unatafuta sehemu ya kukimount kwenye engine yako, unatafuta tu sehemu ya kukimount kwenye engine yako na maisha yanakuwa mepesi. So kama una swali au una any arguments niandikie hapa kwenye comments, then nitakujibu. We niambie pia umeionaje, do you think inaweza ikasave? Currently anaitumia hii gari ilikuwa inampa lita 1 kilomita 11 ikiwa highway, but sasa hivi akiwa na hichi ananiambia kwamba lita 1 ni kilomita 17 inampa, so ina save kuna kama kilomita 6 fulani au 5 kwa kila lita nakuwa na save. So yeah, it's something good. Lakini pia hata ukitest aina ya moshi unaotoka ikiwa hichi kifaa kimefungwa, ikiwa hichi kifaa hakijafungwa ni tofauti. Sawa. Pili, advantage yake ni kwamba hii ni easy kuinstall. Ile nyingine kwa magari ya umeme ukishaanza ku connect some other stuffs ya umeme inaweza ikakuletea shida, lakini ukiwa na hii haikuletei shida. Tatu, kwa wale watu ambao mnapata issues za DPF, this is the best solution for you, kwa sababu inakusaidia DPF inakuwa haichafuki kwa kiasi hicho, kwa sababu carbon inayokuwa inatoka inakuwa imepunguza, inakuwa tayari imeshachujiwa hapa. So hichi kifaa ndani kina particles au madini ambayo yanafanya kuchuja hayo mafuta na kufanya kuwa the best kwa ajili ya matumizi ya injini yako. So nikisema kama kinachuja, that means after a certain kilometers, nadhani roughly ni kilomita si ni 300,000 si ni 500,000 zile kwenye manual wameandika, ambao kwa kawaida unaweza ikachukua hata miaka 10 kukibadilisha. So that's the technology, ni teknolojia inaenda hivyo, na sisi kazi yetu Wanaume wa Namba A ni kukuletea any updates ya technology, especially kwenye kusave mafuta na kufanya gari yako kuwa na maisha marefu. So tuambie unakionaje na vitu kama hivyo. Ngoja tuwashe gari afu uweze kuona, yani haina shida, it's just una connect then unawasha and things are fine.